Miaka 48 ukioza ndani ya nyumba aliyokuwa akiishi na dadake baada ya harufu ya uvundo kuwavutia kwenye nyumba hiyo. Hebu na tupate kisa hicho.
Aliishi maisha ya kisiri.
Anataka ende maiti yenye imeoza. Namtaka.
Baada ya mwili huu kupatikana, dadake mwenda zake alijitetea kuwa mwili wa ndugu yake ulikuwa Mungu wake.
Na alivyolala aliniambia, usiwahi kufungua hii mlango. Mimi ni Mungu, nilikuja kwa mfano wa ndugu yako. Utafungua Jumamosi, Jumapili baada ya siku 6. Aliniambia hivyo. Sasa Jumapili ilikuwa haijafika, maana aliniambia utafungua Jumapili baada ya siku 6. Uvundo nimeisikia, lakini sasa aliniambia usiwahi kufungua mpaka siku 6, Jumapili ndipo utafungua.
Isitoshe, baadhi ya majirani wamesalia vinywa wazi, kwani hawajawahi kushuhudia kisa kama hicho, ishara iliyowatia hofu.
Alafu wakati anafungua hii mlango anatuambia, nikamuuliza nini inaendelea hapa, akaniambia hiyo ni Mungu. Ananionyesha ndugu yake, ananiambia hiyo ni Mungu. Unaona? Ananiambia hiyo ni Mungu. Tulikuwa na mzaa kaba. Eh? Sasa anaita huyo ni Mungu wake. Sasa ikiwa mtu ataona maiti ni Mungu, ataonaje watu wengine? Na hapa kwa boma lake hakuna mtu anaingia hapa.
Wakazi sasa wanasubiri uchunguzi uanzishwe na polisi kubaini kilichomuua mwenda
Wa mapumziko, tunarudi na taarifa zaidi.